Amesema hayo wakati akifunga mafunzo kwa wadau wa sheria kuhusiana na tafiti na uandishi wa sheria na utekelezaji wa tafiti hizo huko Manson Hotel. Amesema pamoja na utafiti huo ni vyema kwa wadau wa sheria kutumia maneno mepesi ili wananchi wa chini waweze kufahamu kinachokusudiwa ndani ya sheria hizo. Aidha, Jaji Mshibe amewataka wanasheria hao kuyafanyia kazi kwa vitendo mafunzo hayo, ikiwa ni kuyashirikisha jamii katika tafiti hizo.
Taifa likiharibika, watoto wetu wameharibika, wajukuu zetu wakiharibika na wenzetu wanaumia. Kwa nasaha hizo, nafurahi kufunga mafunzo hayo nikiwa na mategemeo kwamba tumeyachukua yote ambayo tumeyapata na tutayafanyia kazi sana.
Naye mratibu wa mpango wa mabadiliko katika sekta ya sheria kutoka shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Msemo Mavare, amesema mafunzo hayo yaliyolenga utafiti na uandishi wa sheria ni muhimu kwa wanasheria na yamewajengea uelewa na kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Kujinoa hasa kuwa katika waendana na wakati. Malengo yetu sisi kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye mradi ni kuzidisha weledi katika utendaji wa kila siku wa kazi za watu walio katika sekta ya sheria hapa Zanzibar.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu waliyoipata wataitumia kwa faida ya jamii.
Mafunzo haya yametoa maelekezo ili tuwe na sheria zilizokuwa nzuri baina hizo taasisi. Kwa mfano, lazima mwandaaji wa sheria.
Nikiripoti naitwa Mwadi Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.